Imeisha sasa hivi kwenye viwanja vya GSM na tuko na Abigail Chams na of course ni owner wa Abigail Chams FC, right? By the way, Abby, tuseme kwanza pole kwa mechi ya leo, right?
Yaani kwa kweli leo nimesikitika sana. Sana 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 kwa sababu wachezaji walikuwa fiti, walifanya vizuri sana, lakini referee alikuwa biased and unfair. Yani hiyo lazima, yani hamwezi kukataa. Lakini I'm okay, it's okay guys. At the end of the day, what can we do?
Okay, unahisi umeonewa pia kwa timu yako?
Kabisa. Yani ngoja nimwache msemaji wangu aongee kidogo.
Refa ametuangusha sana kusema ukweli.
Sana.
Eh, ndio. Ah, labda decisions yake au sio aliyofanya.
Amekuangusha kwa namna gani?
Ndio labda amepewa kitu chini ya meza sijui, lakini mafans ya wao wamesema mwenyewe wameshangaa.
Okay.
Lakini hamjaweza hata kufunga goli, pengine labda tuseme ambalo limekataliwa.
Eh, tumefunga magoli tatu, mbili amekataa.
Hayakuwa offside yani. Au sababu nadhani ilikuwa ni nini?
Sijui, uliza refa.
Unahisi kuna hujuma amefanyiwa labda pengine?
Kabisa.
Kweli.
Eh,
Na labda plani yenu ikoje sasa kwa mechi ambayo pia labda imefanyika leo?
cheze tena kusema ukweli, tunataka hii rematch.
Okay. Okay. Umeonaje kiwango cha timu yako leo so far?
Tumecheza vizuri kama timu, au sio? Nataka niseme nashukuru yeah, just the organizers firstly, yeah, and the other teams participating and the players for the effort, and ndio hivyo.
Nadhani sasa ni sehemu gani ambayo mtabidi mrudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kufanyia maboresho?
Ah, sijui kusema ukweli.
Yaani hapa tunachokisema ni kwamba hata match nyingine tuwe na referee ambayo yuko fair, hatabribiwa, ambaye atakuwa na make decisions based off of the game. Hata hawa fans wa hao watu wengine wana, everybody can agree kwamba huyu referee alikuwa biased. Kwa hiyo tupate ref mzuri ambaye ana stick to the rules, sisi wachezaji wetu wako fit, it will be fine. But we still had a good time though, it was fun.
Leo mmecheza na Waswahili kabisa, Kombolela. Kuna kitu experience labda?
No, the energy was good. Energy ilikuwa nzuri. At the end of the day, we had a good time. Kwa hiyo, yeah, let's see how the next game goes.
Unahisi nyie mtakuwa washindi kwenye hizi finali za Samia Cup?
Tuone. I mean, ningependa siku moja tuone kwamba mtu wa nani cup ya Samia Cup inachukuliwa na timu ambayo imeanzilishwa na mwanadada yani. Kwa sababu waga naona kama kwenye hizi mambo ya sports saa zingine sana tunakaa pembeni, lakini tukasema no, let's be at the forefront of this as well.
That's nice.
So let's see how things go.
Okay. Sawa, Abby, kitu gani ambacho pekee kimekuinspire zaidi kuingiza timu yako kwenye mashindano ya Samia Cup? By the way, tunakumbuka last time mwaka jana hamkuwahi mkuwa mmeshiriki, lakini pia kitu gani kimekuinspire sana sana?
Yeah, unajua mimi ni mtu ambaye hapa leo nimefika ni kwa sababu ya talanta yangu. All these opportunities that I have. Talanta inaweza kufungua fursa nyingi sana kwa vijana, especially in Tanzania. Kwa hiyo talanta haiko tu kwenye muziki, iko kwenye mipira, kwenye michezo kadhaa, kwenye uchoraji, kwenye fashion. This time, one of our sponsors, GPS Destination, pia ni it's a company ambayo inatengeneza fursa kwa vijana, kupitia elimu, kupitia michezo. Kwa hiyo we said, why not create an opportunity for young people ambao wako talented in Tanzania kwenye uchezaji wa mpira and give them a platform where they can show their skills, have a good time. Kwa hiyo tukaona tufanye hivyo. Yeah.
Abi, ni multi talent bana, mara nyingi tunaona unakuwa na vipaji tofauti tofauti. Hivi mpira tunacheza fresh?
Hey, kabisa, maybe next match na mimi pia nitakuwa pale midfielder.
Midfielder.
Yeah.
Kabisa unasambaza pasi nini?
Kabisa yani. Kwanza ningekuwa nimecheza mimi leo, I'm sure hata huyo referee, even if he did all of his BS, bado tungeshinda. Maybe next time I'll play.
Lakini Abby, tumeona umejipanga, unasajili usajili pia tumeona msemaji umemtoa kabisa nje ya nchi na anaongea Kiswahili vizuri kabisa.
Anaongea Kiswahili vizuri kabisa yani.
Okay.
Yeah, we're good. The team is all good.
Ndio. Timu nzima,
Okay, all the best.
Thank you.
makoches hata au sio, watu wote wapo vizuri.
Mnawaambiaje sasa labda kwenye mechi zijayo, labda timu ambayo mtaenda kucheza nayo?
I don't know, man. Y'all just come ready.
Wajipange, sio?
Wajipange, yeah.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Your support.
Yeah.
Okay, all the best.
Thank you guys.
Asanteni.